بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولجميع المسلمين. يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: وفي المسند أيضا عنه قال: بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ بصر بجماعة فقال: على ما اجتمع هؤلاء؟ قيل: على قبر يحفرونه. ففزع رسول الله صلى الله عليه وسلم فبدر بين يدي أصحابه مسرعا حتى انتهى إلى القبر، فجثى على ركبتيه، فاستقبلته من بين يديه لأنظر ما يصنع، فبكى حتى بل الثرى من دموعه، ثم أقبل علينا فقال: أي إخواني، لمثل هذا اليوم فأعدوا. وفي المسند من حديث بريدة رضي الله عنه قال: خرج إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فنادى ثلاث مرات: يا أيها الناس، تدرون ما مثلي ومثلكم؟ فقالوا: الله ورسوله أعلم. فقال: إنما مثلي ومثلكم مثل قوم خافوا عدوا يأتيهم، فبعثوا رجلا يتراءى لهم، فأبصر العدو فأقبل لينذرهم، وخشي أن يدركه العدو قبل أن ينذر قومه، فأهوى بثوبه: أيها الناس أتيتم، أيها الناس أتيتم، ثلاث مرات. صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل ما أسكر حرام، وإن على الله عز وجل عقدا لمن شرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. قيل: وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار أو عصارة أهل النار. وفي المسند أيضا من حديث أبي ذر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني أرى ما لا ترون وأسمع ما لا تسمعون، أطت السماء وحق لها أن تئط، ما فيها موضع أربع أصابع إلا وعليه ملك ساجد، لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا، وما تلذذتم بالنساء على الفرش، ولخرجتم إلى الصعودات تجرؤون إلى الله عز وجل. قال أبو ذر: والله لوددت أني شجرة تعضد.
نعم، يقول الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى في الداء والدواء أو الجواب الكافي لمن سأل عن الدواء الشافي. وفي المسند أيضا عنه، نكون katika kitabu Al-Musnad kutoka kwake yeye Al-Bara ibn Azib radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna Al-Bara wala Anas bin Malik? Anas bin Malik, Al-Bara bin Azib, kutoka kwake Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhu قال: بينما نحن مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ بصر بجماعة, wakati sisi tulipokuwa tuko pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, ghafla aliliona kundi la watu. Faqala, akauliza, ala majtamaa haulai, juu ya jambo gani wamekusanyika hawa? Hawa wamekusanyika kwa jambo gani? Aliliona kundi la watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, hawa wamekusanyika kwa ajili ya jambo gani? Qila ala qabrin yahfirunahu, hafara yahfiru au yahfuru, hafara yahfiru. Hawa wamekusanyika juu ya kaburi wanalolichimba. Fafazi'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akafazaika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabadara baina yaday ashabihi musri'an, akachomoza Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya masahaba zake hali ya kwenda kwa haraka, hata intaha ila alqabri, mpaka akafika kwenye kaburi. Akatoka pale haraka pap, akaenda mpaka kaburini pale. Fajatha ala rukbatayhi, akapiga magoti. Fajatha ala Rukbatayhi, akapiga magoti. Fastaqbaltuhu min baini yadayhi lianzura ma yasna'u. Anasema Al-Bara bin Azib, nikamuelekea mbele yake, mimi nikaenda mbele yake. Fastaqbaltuhu, nikamuelekea yeye, min baini yadayhi, mbele yake, lianzura ma yasna'u, ili nitazame anachokifanya. Nikaenda kwa mbele kule, anafanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona amepiga magoti hapa? Fabaka, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta balla thara min dumu'ihi, mpaka akautotesha mchanga kwa sababu ya machozi yake, machozi yakamwagika kwenye mchanga. Fabaka, akalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta balla thara min dumu'ihi, mpaka akautotesha mchanga kutokana na machozi yake. Thumma aqbala alaina, kisha akatuelekea. Faqala ay ikhwani, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi ndugu zangu, limithli hadha alyawmi fa'iddu, kwa ajili ya siku kama hii ya leo fanyeni maandalizi. Fanyeni maandalizi kwa ajili ya siku kama hii ya leo. Kila mmoja siku hii itamfikia na inahitaji maandalizi. Limithli hadha alyawmi fa'iddu, kwa mfano wa siku kama ya leo fanyeni maandalizi. Si watu wanajiandaa kwa mambo mbalimbali, Idi iko mbele, ufanye maandalizi. Kuna shughuli fulani ufanye maandalizi, kuna jambo fulani, hata mambo madogo pia pengine ukafanya maandalizi. Unajua nitasafiri kuna mahali fulani, ufanye maandalizi. Sasa hii ni safari ndefu ambayo hakuna kurudi tena pale ulipotoka, hurudi tena pale ulipotoka. Kwa maana watu wakiondoka kwenda akhira, tukirudi haturudi tena katika miji hii, kwamba kuna mji, kuna Pongwe, kuna msikiti, kuna hivi, kuna watu, nyumba fulani kwa wapi, hakuna kitu hicho. Tutarudi lakini kivingine kabisa, na kitakacho angaliwa zaidi ni kile tulichokichuma huku duniani. Umebeba nini kule duniani? Ni kama vile mmeingia mwituni au mmeingia shambani, nendeni mkavune, kila mmoja kapewa kapu lake, alafu tutaenda kuhesabia upande wa pili huko kwenye geti linalofuata. Sasa kama wewe umebeba matunda ya nyoka, shauri yako. Watu wamebeba vitu vya maana vya kuwasaidia kwenye safari yao, wewe umebeba vitu havina maana yoyote. Umekwenda mtupu au umekwenda na madude ya ajabu ajabu, ni juu yako. Lakini jiandaeni kwa ajili ya siku kama ya leo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno makubwa yana maana. Wa fil musnad, hakuna katika musnad vile vile Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, min hadithi Buraida, kutoka kwenye hadithi ya Buraida, qala kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman, amesema siku moja Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alitutokea sisi. Fanada thalatha marrat, akalingana akanadi mara tatu, ya ayuhan nas, enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu nyinyi, tadruna ma mathali wa mathalukum, je, mnaujua mfano wangu mimi na mfano wenu? Yani mnajua mimi mfano wangu mimi ni upi kwenu na nyinyi mfano wenu kwangu, mnajua? Faqalu Allahu wa rasuluhu a'lam, watu wakasema Allah na mtume wake ndio wanaojua zaidi. Faqala innama mathali wa mathalukum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema neno hakika hapana vingine mfano wangu mimi na mfano wenu, mathalu qaumin khafu aduwan yatihim, ni kama mfano wa watu, ni kama mfano wa jamii, jamaa, wale kundi la watu waliogopea adui anayewajia. Zamani miji ilikuwa ikivamiwa na maadui, yani hakuna serikali ya moja kwa moja ya kudhibiti mambo yote, mambo ya usalama, kwamba jukumu la kulinda usalama wa watu na mali zao ni jukumu la serikali. Hakukuwa na mambo haya. Ashairi watu wanakaa vipote vipote, makabila, kabila fulani na kabila fulani, Hawa wanakula kiapo na hawa cha kusaidiana wakivamiwa wale washiriki. Kwa hiyo makabila yaliishi namna hiyo. Kwa hiyo wakati mwingine makabila mengine yanataka kuwatawala makabila mengine kwa sababu kutaka ukubwa, na wengine kwa sababu ya kutafuta mali, au kuna maharamia na majambazi wanaweza kuvamia mji tu wakateka, wakaua, wakachukua wanachokitaka, wakaondoka. Sasa mara nyingine walikuwa wakituma watu, wakiona hofu fulani, wakipata ishara fulani, wanawatuma watu, wanakwenda kwenye vilele vya milima, wanaangalia labda kuna jeshi lolote la maadui linakuja huko, ili akatoe taarifa kwao mapema. Sasa mfano wangu mimi na nyinyi ni kama mfano wa watu ambao wanaogopea kushambuliwa na maadui, kwamba kuna maadui labda watakuja kuwashambulia. Fabaathu rajulan yataraa lahum, wakamtuma mtu anayekwenda kuwaangalilia wao. Bwana katuangalilie, taraid. Sawa, nenda kaangalie habari, kapeleleze huko kuna habari gani. Fa absara aladu, yule aliyetumwa yule akawaona maadui. Fa aqbala liyundhirahum, akarudi akaja kuwapa taarifa wao, kuwaonya wao, jamani, haya sasa msikae tena, msibweteke, adui anakuja, fanyeni maandalizi, wanaume wabebe silaha, hifadhini wanawake na watoto, zihifadhini mali, wekeni ulinzi. Kwa hiyo anakuja yule bwana aliyetumwa kutoa taarifa kwamba maadui wanakuja. Wa khashiya an yudrikahu aladu, na kaogopea kuwadiriki wao maadui, kabla an yundhira qauma, kabla ya kuwaonya jamaa zake. Alipoona jeshi linakuja, akaona huyu bwana, mimi nikitoka hapa mpaka nikifika nyumbani niwaambie kwamba kuna adui anakuja, wale wanaweza wakawahi wale, au kusifanyike maandalizi yoyote ya haraka. Fa ahwa bithawbi, akaishiria kwa nguo yake, ikawa anaishiria kwa nguo. Ayuhannasu utitum, enyi watu mmejiliwa na maadui. Ayuhannasu utitum, enyi watu mmejiwa na maadui. Thalatha marat. Kwa akaona atoe taarifa huko huko, ndio mimi nawapa taarifa kabisa, jamani, limithli hadha fa'iddu, mimi ndugu yenu nayajua yaliyoko mbele huko, naletewa wahi kwamba kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi, kuna siku hii na hii na hii, fanyeni maandalizi. وفي صحيح مسلم من حديث جابر رضي الله عنه قال، نكون katika صحيح مسلم katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma amesema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu ma askara haram, kila kilicholevya ni haramu. Katika baadhi ya chapa kullu muskir, kullu ma askara haramun, kila chenye kulevya ni haramu. Kwani kuko vipi? Hivyo hivyo. Sisikii. Kullu ma askara kama ninavyosema mimi. Kwa ndio hivyo hivyo. Kama ndio hivyo nasema ndio hivyo hivyo. Tofauti nikasema kuna chapa nyingine kullu muskir. Kuna chapa nyingine kullu muskir. Nasema hivyo. Kwa si ndio hivyo? Basi. Sasa kama una kitu kingine kwako kipya, itakuwa sasa hiyo ni kitu hiyo haiko hiyo sasa. Kullu ma askara haram, kila kilicholevya ni haramu. Wa inna ala Allahi azza wa jalla aqdan, na hakika kuna ahadi mbele ya Allah, liman shariba almuskira, kwa yule atakayekunywa ulevi, an yusqiyahu min tinati alkhabal, kuwa Allah atamnywesha katika tinati alkhabal. Wa inna ala Allahi azza wa jalla aqdan liman shariba almuskir, hakika kuna ahadi juu ya Allah kwa yule atakayekunywa ulevi, atakayekunywa mvinyo, an yusqiyahu min tinati alkhabal, kumnywesha kwenye tinatul khabal. Qila wama tinatul khabal, pakaulizwa pale ni nini hiyo tinatul khabal? Mbona sisi hatujui neno gani hili? Wao ni Waarabu, lakini maneno mengine hawayajui, hayajua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii tinatul khabal ni nini? Qala araqu ahli an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tinatul khabal ni jasho la watu wa motoni, Au usaratu ahli nar, au ni ule usaha unaotoka kwa watu wa motoni, ule uchafu unaomwagika kutoka kwa watu wa motoni, watu walia, makamasi, usaha, damu, vitu gani vinavyomwagika vile, atakwenda kunyweshwa mlevi. Sio una raha kunywa gongo, basi utakwenda kupewa tinatul khabali ukiwa uko ndani ya moto. Usaha wa watu wa motoni utapewa. Sio penda kunywa, haya kunywa hii, si wala ulevi. Kwa ulevi wana zote, kila kinacholevya, hata kama chaonekana kitamu cha kiungwana, lakini maadamu ni ulevi utakwenda kunyeshwa tinatul khabali. Hata wanaokula unga, mateja wale, si wapenda kukula, kunyweni usaha motoni sasa, waliyadhu billah. Wa fil musnad aidan min hadith Abi Dharr, na kuna katika al-Musnad vile vile katika hadithi ya Abu Dharr al-Ghifari Jundub bin Junada radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni ara ma la tarawun, hakika mimi ninayaona yale msiyoyaona. Inni ara ma la tarawun, hakika mimi ninayaona yale msiyoyaona. Wa asma'u ma la tasma'un, na ninayasikia yale msiyoyasikia. Kuna vitu mimi navisikia nyinyi hamvisikii, kuna vitu mimi naviona nyinyi hamuoni. Hivi ndivyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ile alikuwa akiswalisha salatul kusuf, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara katikati ya swala anaswalisha, mara anaonekana arudi nyuma, arudi kinyume nyume, kisha akasogea mbele, mara aonekana aenda mbele kama anataka kuchuma kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam afanyaje? Baadaye akaulizwa akasema, pale nilipokuwa narudi nyuma nilionyeshwa moto, moto uliletwa pale, kweli nikapata hofu nikarudi nyuma, nimeuona moto sasa jahannam imeletwa pale. Na pale mliponiona nimesogea mbele, nilifunguliwa milango ya pepo, nikaona yakaletwa na matunda yake, mazabibu, vikole vya zabibu na mikomamanga. Lau tungechuma tukawapa, mngekula mpaka dunia ikaisha, msingemaliza. Lakini watu wameona wana ukuta tu mbele, hawakuona kitu. Yeye kaona yeye, inni ara ma la tara. Hata siku moja alitoka na baadhi ya masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda mahali pambali katika jangwa, kisha akawaambia baadhi ya masahaba, kaeni hapa msitoke. Alafu akawapigia duara, akachora duara, akasema msilivuke li duara, tahadharini msivuke li duara, nyinyi kaeni humu ndani. Basi wakakaa, hawakutoka. Aliporudi wale wakamweleza vitu alikuwa akisikia sikia, akamwambia yeye alikuwa ni majini, mngejaribu kutoka tu pale, ilikuwa nishatengenezea uzio pale, lakini mngetafunwa mbali kabisa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yuha ilayhi, wakati mwingine aona vitu Allah anamuonyesha, nyinyi hamuoni, na wakati mwingine anasikia vitu ambavyo nyinyi hamsikii nyinyi. Sawa. Kwa hiyo kaona vingi na kasikia vingi. Katika alivyosikia anasema attati samau wa huqqa laha an ta'itta, imedalika, zimedalika mbingu. Kudalika, kuna kudalika Kiswahili, kubwalika pia ni Kiswahili. Radi inaambiwa imebwalika, imebwalika radi, imelia mlio wa radi. Na kudalika ni kulia kukatika. Mfano kama wakati mti mkavu kusikika kaka kaka kaka, ile ndio kudalika ile. Sasa mbingu imedalika, imekaa nasikia mbingu ile kama nataka kukatika. Attati samaa, imedalika, zimedalika mbingu. Wa huqqa laha an ta'itta, na zina haki ya kudalika hizo mbingu, zina haki, maana zimejaa mbingu, zimejaa, zimeshehenesha. Ha? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma fiha mawdhi'u arba'i asabi'a, hakuna mahali pa vidole vinne. Yani ukipima hivi vidole vinne hivi, Hakuna nafasi, mbingu haina nafasi ya vidole vinne tu, illa wa alayhi malakun sajidun, isipokuwa pana juu yake malaika amesujudu. Yuko malaika mwenye kusujudu pale. Kama kuna kijinafasi na kijiuchochoro basi ni vidole vinne tu, lakini kila mahali malaika wamesujudu, mbingu imejaa. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a illa wa alayhi malakun sajidun, hapana au hakuna katika hizo mbingu sehemu ya vidole vinne, nafasi ya vidole vinne, ila pana juu yake malaika amesujudu. Lau ta'lamuna ma a'lamu, laiti mngelijua ninayoyajua mimi, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mngecheka kidogo tu. Ingekuwa kicheko chenu labda kwa mwaka mcheka mara moja au mara mbili, mngecheka kidogo sana. Laiti mngeliyajua ninayoyajua, kisha hatuyajui anayojua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti mngeliyajua ninayoyajua, mngecheka kidogo tu mara moja, kwa nadra mtu kucheka, eh? Wala bakaitum kathiran, na mngelia sana. Kwa maisha yenu ni kulia tu, malia tu. Wama taladhatum binnisa'i ala alfurush, na wala msingestarehe na wanawake katika matandiko. Usingepata nafasi hiyo tena, wala usingeweza, mngeyajua ninayoyajua. Wama taladhathtum binnisa'i ala alfurush, na wala msingestarehe na wanawake juu ya matandiko. Wala kharajtum ila as-su'udati taj'aruna ila Allah azza wa jalla, na mngelitoka kwenye barabara, kwenye njia. Suudati ni at-turuqat, mngetoka barabarani mkao mwalia wataka uokovu kutoka kwa Allah subhanahu. Ya Rabbi tuokoe sisi, tusalimishe. Mtume swalla sallam amuuliza Jibril, sijawahi kumuona Mikaili akicheka kabisa. Jibril anamwambia huyo tangu ulipoumbwa moto hajacheka tena. Huyu Mikaili huyu tangu moto ulipoumbwa hajawahi kucheka hata siku moja. Kwa ndio iko hivyo hivyo, si kwamba akasirika, hofu, hajawahi kucheka. Kwa na nyinyi mngetoka barabarani mkenda kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu, amesema Abu Dharr radhiyallahu anhu baada ya kusikia maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi lawadidtu anni shajaratun tu'dadu, natamani mimi ningekuwa ni mti tu ukakatwa, basi nisingekuwa mtu, ningekuwa mti. Natamani basi mimi nisingeumbwa binadamu, ningekuwa mti ukakatwa, tukafanya kuni, kadhia ikaisha. Kwa sababu moto umeandaliwa majini na watu, taweza sisi? Lawadidtu wallahi lawadidtu anni shajaratun tu'dad, tu'dad ay tuqta. Sio katika hadithi la tu'dadu shajaratuha, haukatwi mti wake. Allahu akbar. Sanad hadha alhadith dhaif. Muwarriq lam yasma min Abi Dharr, qala huwa Abu Zur'a. Bibi hali hadithi hasan wala dhaif? Hasan, hasanahu al-Albani. Lakini katika baadhi ya turuki zake kuna dhaifu, ni hasan li ghairi. وفي المسند أيضا من حديث حذيفة ابن اليمان رضي الله عنه قال، نكون katika المسند ya Imam Ahmad vile vile hadithi kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhuma قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في جنازة. Anasema Hudhaifa, tulikuwa pamoja na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika jeneza, tulikwenda kuzika. Falamma intahaina ila alqabr, tulipofika kwenye kaburi, qa'ada ala shafatihi, akakaa katika ukingo wake. Faja'ala yuraddidu basarahu fihi, akawa ananirudisha rudisha jicho lake katika hiyo kabri, anatazama kisha tazama pembeni, tazama tena, kila mara anaangalia pale. Thumma qala, Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yudghatu almu'minu fihi dhaghtatan tazulu minha hamailu, ataminywa, atabanwa mu'min katika hilo kaburi, au ataminywa mbinyo mmoja, dhaghtatan tazulu minha hamailu, zitaondoka kwa sababu ya mminyo huo au mbinyo huo hamaili zake. Imetafsiriwa kwa maana mbili hapa kwenye hadithi, imetafsiriwa ni uruqul unthayain, ni ile mishipa iliyopo katika hasua mbili, lakini pia imesemwa hamailuhu ni zile sehemu anazobeba, anazoweka silaha katika kwenye sehemu ya mabega yake. Ina maana kwamba ataminywa mpaka ile mabega yatajikunja, yataondoka, au mbavu zitaondoka, ndio hamail. Lakini kwa tafsiri hii iliyowekwa hapo ni kwamba itaondoka ile mishipa ya hasua zake mbili. Wayumlau ala alkafiri nara, na kafiri atajaziwa moto. Walhamailu uruqu alunthayain. Naqalahu alharawi an alazhari fi algharbiyin au fi algharibain. ويحتمل أن يراد به موضع حمائل السيف أي عواتقه وصدره وأضلاعه. Nahtamili ikawa ni hivyo, mabega yake, kifua chake, mbavu zake. Tamam. Wa fil musnad aidha, nakuna katika al-musnad vile vile Imam Ahmad, والحديث أخرجه الطبراني أيضا والبخاري في تاريخه مختصرا والبيهقي في إثبات عذاب القبر وغيرهم من طريق محمد بن إسحاق المطلبي قال حدثني معاذ بن رفاعة عن محمود بن عبد الرحمن بن عمرو بن الجموح عن جابر رضي الله عنهما فذكر جابر بن عبد الله رضي الله عنه. وقد خلف ابن إسحاق خالفه ابن الهادي فرواه عن معاذ عن جابر، ومعاذ بن رفاعة فيه ضعف يسير، قال ابن معين ضعيف، وقال أبو داود ليس به بأس. قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى سعد بن معاذ حين توفي. Anasema Jabir, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulitoka tukiwa pamoja na Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Saad bin Muadh radhiyallahu anhu hina tuwfi, wakati alipokufa. Falamma salla alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomswalia, waudhi'a fi qabrihi wasuwiya alayhi, na akawekwa kwenye kabri yake na likasawazishwa juu yake. Sabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabbahna tawila, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisabih, alimsabihi Allah na sisi tukasabihi kwa muda mrefu. Thumma kabbarahu, thumma kabbara fakabbarna, kisha akaleta takbira tukakabiri, tukaleta takbira na sisi. Faqila ya Rasulullah lima sabbahta thumma kabbarta, akaulizwa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwa nini umesabihi kisha ukakabbir? Faqala laqad tadayaqa ala hadha al'abd as-salih qabruhu hatta faraja Allahu anhu, kwa hakika limekuwa finyu kaburi juu ya huyu mja mwema mpaka Allah alipomfariji. Ma haluhu? Ni hadith dhaif, hadith dhaif. والله تعالى أعلى وأعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.